Katika uwekezaji ambao tayari tumeufanya, kwanza lazima tuhakikishe kwamba uwekezaji unamgusa mwanachama. Yaani tukisema Coffee Tree Hotel, manake hoteli inamilikiwa na watu 65,000. Tukisema kiwanda chetu hiki cha kubanga, cha kukoboa kahawa, tunahitaji hapa hiki cha hapa, najua Kamaongwe, ina maana kinamilikiwa na watu 65,000. Tukisema shule ya Nyakashoze, Nyaishozi, manake kinamilikiwa na watu 65,000. Na investment zingine na zingine na zingine tunazo, manake ni watu 65,000. Kwa hiyo hawa watu lazima, kwa sababu malengo yale mawili ya juu niliyosema kwamba lengo la kwanza ni kwamba hawa watu wamiliki, yani wakue kiuchumi. Lakini lengo la pili wakasema hawa watu wamiliki uchumi. Sasa tukiwekeza, tusipoweka mfumo mzuri ambao faida ya ule uwekezaji unawafikia wale wanachama, basi itakuwa haina maana. Lakini nimeshukuru kwa sababu pale wakati tuko na mwalimu pale kwenye maelezo yake kukuwa na sehemu aliandika, amesema mwanachama akileta mtoto wake, tuliongelea tu upande wa kwamba anaweza, yani yeye analeta mtoto atalipa baadaye akishauza kahawa yake, ambayo ni safi sana. Lakini bado najua kwa sababu ndio tunaanza tena kuinuka, baadaye lazima tuweke vitu vingi ambavyo vinamfanya huyu mwanachama awe tofauti. Kwa mfano, mwisho wa siku shule itakuwa inabakiza hizo, sio profit, lakini labda tunasema surplus baada ya kutoa gharama na nini. Inawezekana tukawa tunairudisha kama sehemu ya ada ya watoto wa wanachama, si ndio? Kwa hiyo mwanachama akileta mtoto wake, unaweza kuweka tu kwamba ukileta utalipa asilimia labda 80, tunaanzia pale. Kwa hiyo kama pale iko milioni 3, anajua kabisa nikipeleka mtoto wangu pale kwenye shule yangu mimi nitalipa milioni 1. Tayari.